Labda mimi niwaambie kitu ambacho hamjui. Mimba ya hiyo redio ina miaka mingi zaidi kuliko 20. Na kwa bahati mbaya juzi amefariki Padre Mario Dariozzi. Juzi tu, juzi ya juzi kweli. Na jana nafikiri walifanya mazishi. Ndiye aliyeota, ndiye alikuwa wa kwanza kuwa na ndoto wa kuwa na redio. Ilikuwa kwenye miaka 74 hivi, kwa sababu tulianza kujenga 73 misheni ya Itigi. Baada ya kufungua 73 misheni ya Itigi, basi kwenye 74 tuliona kwamba Itigi ilikuwa kipande ambacho kimemeguka katika parokia ya Manyoni, na walikuwa na masafa marefu sana katika eneo lao. Walikuwa nafika mpaka chini Rungwa, Kambi Katoto, mbali kabisa, kilomita 100 na kitu na zaidi. Kwa hiyo sasa alisema basi sasa kwa kuwa tena mimi niko peke yangu, basi tuanzishe redio ili mimi ninapotoa mafundisho kwa makatekista au sijui Jumapili, ndio waweze kusikia wengi kuliko hawa wa Itigi peke yake. Na alinunua mitambo kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa kiasi gani alivyofanya sijui, kwa sababu baadaye mimi nilienda huko Kipalapala kumaliza masomo yangu, lakini baadaye polepole mambo yakaanza kubadilishwa na ule mtambo ulitumika sio zaidi kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu, bali unajua wakati ule hapakuwepo na simu na misheni, ambapo bahati nzuri tulikuwa na simu ya kuzungurusha mkono ilikuwa Manyoni peke yake. Sasa baadaye Itigi hatuwezi mpaka usafiri uende pale. Baadaye 78 na Chibumagwa wakazaliwa. Kwa hiyo sasa uweze mpaka kule, kama kuna mafuriko, mpaka ujue kwamba watu hawaji, unaenda kutafuta kwa nini hawaji. Kwa hiyo tukaanza kutumia hiyo mitambo kwa ajili ya kuzungumza sisi misheni kwa misheni, kila siku tulikuwa tunaambizana. Lakini ule ndoto bado wa kufanya nini tuwe na redio ulikuwa umeshaanza kufanya kazi. Ilikuwa kama Elizabeth alikuwa anataka sana aweze kupata mtoto, lakini alikuwa tasa. Mambo hayaendi. Na hivyo hivyo sisi tulikuwa tasa, lakini basi. Kwa hiyo sasa ilipofika wakati wa kujenga hapa Dodoma makao makuu ya shirika, mapadri walionikabidhi uongozi ule walisema basi labda hata ule ndoto wa kuweza kufanya nini, wa kuweza kuwa na redio ili kuweza kutangaza popote neno letu. Sisi ndio kiini cha shirika, ni utangazaji wa habari, habari njema ya Mungu ndio kiini, ndio Mtakatifu Gaspari. Sasa yeye alikuwa anafanya kwa njia ya kwenda kuhubiri kila sehemu. Sasa tukasema maeneo yetu ni mapana, sasa tuingie katika nini msingi wetu, na hiyo redio lazima tuijenge. Basi ndio nikafanya bidii ya kuweza kufikiria wakati tunapojenga hapa tuweze kuweka na kituo hicho cha redio. Na ilipofikia, mimi nafikiri ilikuwa 22, ilikuwa nafikiri 23 au 24, tukaambizana na Richard, sasa ujenzi tunao na vyombo tunavyo, sasa tufanyeje? Tufanye redio izaliwe kama Yesu siku ile ya nini ya tarehe 25. Nisipokosea, nafikiri tulianza kwenda hewani kabisa ilikuwa tarehe 24 mchana. Sasa tukaambizana na Richard, sasa utasema nini, utafanya nini siku nzima hiyo kwa ajili? Akasema sasa sikiliza, sisi tuna nyimbo za Noeli, tutapigiza Noeli na mara kwa mara inasema hapo ni Radio Mwangaza amezaliwa pamoja na Yesu na nini. Neno la Mungu limepata mwili. Limepata mwili Yesu alipozaliwa, na limepata mwili sasa hivi Radio Mwangaza akiwa amezaliwa. Na kwa hiyo ndio tukawa tukapiga nyimbo hizo na nini ila na namna kwa ile usiku kucha na nini mpaka Krismasi na nini ya kesho yake. Na baadaye basi tukaanza kuingiza na program zingine mpaka na mimi nikafanyiwa mtangazaji tu. Na kwa miezi kadhaa basi nilikuwa naendesha kipindi fulani. Kwa hiyo kilicho cha msingi ni kwamba tu kama alivyosema padri hapa, provincial yetu aliyenitangulia katika kusema sisi tunamwilisha neno la Mungu.
Msifikirie kwamba mnapokuwa mbele ya speaker pale, microphone, unatoa porojo. Sawa, unaweza kutoa porojo, sawa, haina shida. Unaweza kutoa hata kitu kisicho cha msingi, sawa, lakini ujue kwamba unakabidhiwa na Mungu kufanya neno la Mungu liwe hai dakika ile, lipate mwili. Kwa namna ya kutangaza redio yetu ndivyo tunavyofuata neno la Mungu liweze kuwa hai. Kwa hiyo tuwe tunajua kwamba sawa, vipindi vingine vya kufurahisha na nini na nini haina shida, lakini lazima viweko na vipindi ambavyo kweli neno la Mungu linapata nini? Uzima, uhai, lipo kati ya watu. Na ninyi mna bahati sasa ya kuweza kufanya sauti zenu ziende mbali zaidi kuliko sisi tunavyofanya kanisani. Kanisani zinaishia pale, lakini neno lako linaenda mpaka sio Arusha, mpaka wapi, mpaka Iringa, mpaka wapi. Wewe fikiri uwezo ulionao mikononi mwako, usitumie ovyo, na ujue kwamba ndani yake unafanya neno la Mungu liweze kupata mwili dakika ile unapoongea. Basi mimi nawashukuru wale ambao wameendeleza na wataendelea kuendeleza redio yetu iweze kukua. Nashukuru baada ya miaka 20 hivyo, lakini mjue mimba ni zaidi ya 40 na kitu. Na tunamshukuru, ndio sababu hata misa hii nimetoa kwa ajili ya Padre Mario, kwa sababu alikuwa wa kwanza kuota ndoto hiyo na kuwa na hamu ya kuwa na redio, alikuwa yeye. Basi baadaye Mungu akapanga kwa wakati wake, kama Elizabeth ikabidi asubiri baadaye ndio Mungu aweze kuamua kwamba wakati wa kuweza kupata Yohane ifike. Basi ndio ilipofikia hata sisi redio ilipofika mwaka huo 2002, basi ikawa wakati wake ndio ya kuzaliwa kwa redio. Tumshukuru Mungu, tumshukuru wale wote ambao walifanya kazi katika kipindi hiki, na Mungu aweze kumrudishia kila moja kwa namna yake. Ukiwa unajua, kama narudia kusema, una bahati sana ya kuweza kufanya neno la Mungu liweze kuwa hai leo katika mazingira yote ambayo unayatangazia. Asanteni sana.